Ni waalikwa. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza, nilikuwa najaribu kutafuta hapa sauti yake kama itakuwa karibu, ni kuhusiana na mustakabali wa Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha Young Africans, na akasema ya kwamba mpaka hivi sasa hawajaweza kumpa kusaini mkataba mpya na Stephane Aziz Ki, lakini pia ana shinikizo kubwa sana kutoka kwenye timu za nje ya Tanzania, hususan timu za Uarabuni pamoja na timu za Afrika ya Kusini, ambapo yeye anasema ya kwamba mchezaji yupo tayari, anaonyesha moyo wa kubaki, lakini maslahi pia kuna sehemu yanamshawishi kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yanamvutia ya.
Alivyoulizwa kuhusiana na inawezekana wakafanikiwa kumbakiza ndani ya kikosi cha Young Africans, akasema ya kwamba mpaka hivi sasa hilo swala ni 60% ya kubaki, ni 60% ya kuondoka na 40% ya kubaki.
Mimi nachoamini kutokana na uwezo na umuhimu wa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga wengineo. Kama
Hebu tumsikilize kwanza Engineer Hersi Said.
It's very tough for us, especially losing a player like Aziz Ki. But I'm not saying that we're going to lose him. There's a lot of interest coming from a number of clubs, including some of the clubs in South Africa. But the Young Africans has a very strong connection with the player, and also we've done our homework as leaders of the club, to make sure that the player stays in the club. And the discussion is going very well. We will definitely come back and do the introduction when we finalize the thing. But as of now, nothing has been finalized, even though there's a lot of other clubs interested with the player, and they've sent. So the discussion is there. I can say there's a big chance for him to stay, but we haven't finalized yet.
Does he want to stay? Is he always tempted by some of these offers?
Yeah, he has been in a position of trying to put his position clearly that he wants to stay. It's very
Pia timu ambazo zinamtaka, sema ni pamoja na timu za Afrika ya Kusini. Watu wakasema kwamba huu ni mtego wa Engineer Hersi Said. Watu wengine wakasema hii ni mind game kwa Young Africans. Lakini wapo watu ambao walikuja kusema ya kwamba hata Clatous Chota Chama na Simba walivyomalizana, uongozi wa klabu ya Simba ulikuwa unatoa taarifa kama hizi ya kwamba Chama amemaliza mkataba wake, kilichobaki ni mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya. Mazungumzo yakifanikiwa ataongeza mkataba, yasipofanikiwa basi hataongeza mkataba, na kwa yote hayo ni kwa maslahi ya klabu ya Simba. Ukisikiliza alichokizungumza pia Engineer Hersi, na ni kama vile vile kwamba anajaribu kuwaandaa mashabiki na wanachama wa Young Africans kwamba ikitokea hili jambo limeshindikana, wao tayari wana taarifa, pressure isiyo kubwa sana, jambo ambalo watu wanaamini ni kuwaandaa mashabiki. Lakini wapo watu wengine ambao walienda mbali zaidi wakasema sehemu yoyote ukitaka kuonekana kiongozi bora, tengeneza tatizo alafu litatue, ya kwamba uongozi inawezekana ulitengeneza mazingira ya ni ngumu sana, ni ngumu, yani Azizi mgumu sana kubaki, ili atakapobaki waonekane kwamba tulifanya kazi kubwa sana kumbakiza Azizi fulani, ni kiongozi bora.
nafikiri maneno yako ya mwisho ndo maneno sahihi ambayo umeyaamini kwamba si ndio?
Mimi nimejaribu kunukuu watu wote. Kuna watu ambao wanaamini ni mind game,
Si ndio? Umenukuu nukuu zako ziko sehemu 4 mpaka 5, umeona eh?
kuna watu ambao wanaamini ni mind game, kuna watu ambao wanaamini ni mtego, ndo mind game hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Kuna watu wanaamini ya kwamba Engineer Hersi anawaandaa mashabiki wa Young Africans ili hata kama ikitokea kweli wameshindwana kuongeza mkataba, wazoe, yani isiwe taarifa mpya kuwastua mpaka kutengeneza tafurani kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko.
Wazoee.
Lakini kuna watu wanaamini ya kwamba yametengenezwa mazingira ya kuonekana kwamba Aziz Ki ilikuwa ngumu sana kumbakiza ndani ya kikosi cha Young Africans, alafu baadaye ionekane amebaki, aonekane fulani ni kiongozi bora, alimbakiza Aziz Ki ambaye alikuwa anatakiwa na timu fulani ya Uarabuni na timu fulani ya Afrika Kusini. Ndicho nilichokinukuu mimi kutoka kwa watu mbalimbali.
Sawa, wewe umenukuu kutoka kwa watu mbalimbali, lakini uhalisia au mimi ninavyoamini kwamba Yanga na Stephane Aziz Ki walishamalizana, si kumalizana ili aweze kuondoka, wamemalizana na atasalia kwenye kikosi.
Yes.
Pitia posti za Aziz Ki ambazo wanaandika kwamba muda mfupi ujao tutakuwa pamoja Victown, muda mchache ujao, yani kwamba bado anaelezea ishu yake yeye na Yanga na ile kinachonipa Nguvu kwamba Aziz Ki anasalia Yanga alivyowasiliana pamoja na Priva Build Shayo Kasusula.
Yes.
Waliwasiliana kupitia, ilikuwa ni Insta Live ile. Walikuwa wanazungumza na akamwambia msimu unaokuja 2024-25 utakwenda kuwa mfungaji bora tena. Akasema hapana, mimi jukumu langu utakuwa ni kumtengenezea Prince Dube aweze kufunga.
Ndio.
Ndo pale ikaanza kuja kwamba Dube na Yanga kila kitu kinaenda vizuri. Kwa maana hiyo sasa, Aziz Ki kama anasema alikuwa anamtengenezea mtu kama Prince Dube awe anafunga.
Prince Mpumelelo
Kwa maana hiyo anafahamu kinachoendelea. Anachokifanya engineer ni mind game. Alivyomsajili Clatous Chota Chama kwenye mitandao ya kijamii, wakasema engineer hana baya, engineer kiongozi wa mfano, engineer hivi na hivi. Hapa ndo amedhihirisha kwamba ni rais wa klabu ya Young Africans, ni rais au ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Amefanya kitu bora sana. Kwa hiyo anapoleta tension au mgawanyiko kuhusiana na issue ya Stephane Aziz Ki, alafu timu ikiondoka Tanzania na kuelekea Afrika Kusini, wakifika kule ndo atangaze kwamba tumekubaliana na Stephane Aziz Ki kusalia Young Africans. Itakuwa ni shangwe mpya tena.
bado yupo.
Yaani kwa maana hiyo anachokifanya engineer ni kuua zile stori za timu zingine kwenye sajili, ndicho anachokifanya. Ndio maana alikuwa akitambulisha mchezaji mmoja na kama muda mrefu, wanakuja Simba wanatambulisha, sijui nani anatambulisha, afu wanakuja wanapiga mwingine, wanatulia. Kwa hiyo wanaua stori za timu zingine, wanataka Yanga waendelee kutrend kwa sababu Yanga ni content, in content tayari inaenda inajadiliwa.
Yes.
Ndicho anachokifanya Young Africans kupitia Engineer Hersi, kupitia Ntine ambaye ni mtendaji mkuu na baadhi ya viongozi. Baada ya kumtambulisha Chama, Ntine aliandika akasema bado kuna vyuma vinakuja, na yeye siku hizi mitandaoni kawa mwamba kweli kweli.
Anapiga Kiswahili sana yule.
Kwa hiyo kuna vitu wanavifanya Yanga waendelee kutrend. Umeona kuwa Yanga wataenda kutrend siku hadi siku, na hata issue ya Stephane Aziz Ki itawagawa watu, alafu kila mmoja, kuna wale watu mashuhuri wanaoweza kuandika maandiko marefu, wanaweza kaja maandiko yao akaja kutuambia nilisema Aziz Ki hatobaki, nilisema hivi na hivi, nilisema hivi na hivi. Kwa hiyo itawagawa, mwisho wa siku Yanga watatangaza kwamba tukutane saa 9 usiku kama walipokutana misimu miwili iliyopita, ndo akatambulishwa Stephane Aziz Ki. Hata watakapoongezea mkataba hawataweka saa 8 mchana, saa 6, saa 5, saa ngapi. Tutakwenda kuna ile saa 9 usiku, watakwenda kule kwamba tumemwongezea mkataba mchezaji wetu Stephane Aziz Ki miwili tena, ataendelea kuhudumu hapa. Sioni mimi Aziz Ki akiondoka Tanzania na sioni kama ataondoka Young Africans, never, kutokana na mazungumzo muda mrefu mpaka ikafikia viongozi wa Yanga wakawa na relax. Yanga sasa hivi wanafanya usajili, wafanyaje relax. Aisha tuambie engineer kwamba waishafunga usajili. Ina wachezaji na watambulisha, wenyewe waishasajili, wamemaliza kila kitu.
Umesajili muda mrefu.
Ni kuendelea kuwatambulisha peke yake. Kwa hiyo na ukiona Yanga ni wanaendelea kutengeza attention, watu waendelee kuwafuatilia. Kuna baadhi ya watu watakuwa wanaumia, maskini Azizi, maskini hivi na hivi, da. Lakini acha aende, ndo maisha, lakini mwisho wa siku watamtangaza.
Stephane Aziz Ki alimkaribisha Clatous Chota Chama kwenye klabu ya Young Africans baada ya kutambulishwa.
Ndio.
Na wakati huo anatambulishwa, hapakuwa na taarifa zozote za wakati huo anatambulishwa hakukuwa na taarifa za Stephane Aziz Ki kutokuongeza mkataba. Akamkaribisha. Wakati anatambulishwa Prince Mpumelelo Dube alimkaribisha pia kwenye mitandao yake ya kijamii. Na huko kote ni kwamba mkataba na Young Africans alikuwa kashamaliza mkataba wake wa awali.
Kama ni
Kama asingekuwa na mkataba mwingine ingekuwa ngumu sana kuweza kumkaribisha sehemu ambayo haujawa na uhakika kama utasalia ama uhakika wake ni kwamba unaondoka.
wewe haupo. Ndivyo ilivyo. Azizi kawa na huo utamaduni, amewakaribisha wachezaji wawili na anapenda kucheza na Clatous Chota Chama, anapenda kucheza na Dube, na miongoni mwa masharti aliyowapa Yanga kwenye mkataba wake mpya, anataka aletewe mshambuliaji wa kigeni mwenye uwezo mkubwa wa kufunga. Anaitwa Dube.
Okay. Kwa hiyo kinachofanyika, tengeneza tatizo alafu litatue onekane bora.
Kule uje ulitatue. Kwa mfano wewe nilikuwa napata stori yako kidogo, ulikuwa unaniambia MK Magesa.
Mimi taarifa zangu tena.
Kama sio wewe alikuwa ni Godi.
Yes.
Kwamba pale ulipokuwa unaishi wewe ulikuwa unatengeneza tatizo, kwa sababu ulikuwa unakaa nyumba uani, Na ulikuwa unataka ulikuwa unarusha mawe kwenye nyumba, watu wanakimbilia ndani, unapita.
Achana hizo story bwana. Hapana, sijawahi.
Unapita mnapita.
Sijawahi kufanya hivyo mimi. Bwana, ni taarifa ya Stephane Aziz Ki na Young Africans, lakini mazingira yote yanaonyesha ni kwamba Aziz Ki anabaki ndani ya Young Africans. Tusubiri, inawezekana mambo yakabadilika, lakini kwa namna ilivyo, ukijaribu kuunganisha doto tunamuona Azizi huyu hapa na uzi wa wananchi akiendelea kuwatumikia Young Africans. Yanga wana mpango wa kwenda Afrika Kusini.